Naam.
Mambo vipi?
Mambo ni poa, mambo ni bulubulu kabisa.
Tarehe 19 mchezo dhidi yako na Namungo, na kukumbusha tu Dar es Salaam Young Africans wapo kwenye kilele, wanapigwa baridi.
Lakini neno letu na pia na msemo wetu nafahamika kwamba taifa hili tofauti na Simba. Ukiona kuna timu imekaa pale kilele pale, basi hiyo Simba Sports Club inacheza. Hiyo timu imecheza kwa yani kwa imekaa pale kwa bahati mbaya. Ila mnyama bado hajacheza. Akishacheza mnyama pale ndio sehemu yake. Pale ni sehemu ya kula kuku wa mlija. Mnyama peke yake ndio anaweza kula kuku wa mlija, sio timu nyingine.
Aliyopo sasa hivi hali kuku kwa mlija.
Anapata mateso. Anapata mateso kwa sababu huyu ambaye amekaa sasa hivi hapa ni kibogoyo.
Kwa nini?
Kibogoyo, maana kibogoyo ana meno.
Baridi la mtesa.
Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba hata ukimpa nyama hawezi kutafuna. Ana meza tu kama nini, yani kaa chatu.
Malaika, vipolo huwa vinachacha.
Hakuna kipolo kuchacha. Ukiona kipolo kimechacha maana yake wewe umeshindwa kukifunika vizuri. Huu ni msimu wa joto. Sisi Simba tunaweza kucheza na kila aina msimu. Huu ni msimu wa joto, kipolo chetu tutakifunika, tutaacha upande mmoja wazi Ili kisichache.
ili kisichache. Au kipashi.
Siwezi kupasha. Na kipasha liweje? Nina kila kama nilivyokiweka. Kwa hiyo Namungo analiwa kama alivyopangiwa kuliwa.
Mungu analiwa.
Analiwa tena analiwa. Si mwadhuri eh? Anafanyaje? Analiwa na tena ameliwa kwa sababu amezoea kuliwa.
Kuna mechi rahisi lakini kwenye ligi kule Fountain Gate, Mabati kule mlipocheza na Fountain Gate mlipoteza pointi 2 mkachukua pointi 1. Hakuna mchezo mwepesi. Mbona unaupa urahisi Malaika?
Ni sawa tu, yani ni sawa tu ya wahenga walisema kwamba ni sawa na kunguru kwenye mavi. Sio kwamba kunguru kwa mara shabaha, hapana, amebahatisha. Kwa hiyo hata pia Fountain Gate na pia alibahatisha. Kwa hiyo huwezi kunipigia mahesabu kwa sababu Fountain Gate nilitoa sare. Leo hii eti kwamba zidi na Namungo nitatoa sare. Hapana, mechi za ugenini mimi Simba sasa mnazicheza vizuri. Kabla sijafika Fountain Gate nimetoka kumgaragaza nani kule? Ambaye ni mbabe wao. Anaitwa Tabora, nikala sare vizuri kabisa kule. 3-0. Sasa unasemaje mnyama Simba Sports eti kwamba yeye ana ugeni na michuano ya au mechi za nje au mechi za mikoani? Sisi hatuna hicho kitu. Sisi popote pale ni kwetu. Simba, nikupe taarifa, Simba kila uwanja ni uwanja nyumbani.
Kila uwanja ni wa nyumbani.
Wa nyumbani. Kila uwanja ni wa nyumbani. Hatuna uwanja mgeni sisi.
Unataka kuniambia pale Majaliwa Stadium Ni nyumbani.
ni nyumbani? Yes, kwa sababu hapa mimi Malaika wa Simba pale ni nyumbani.
Wewe Malaika pale ni nyumbani kivipi?
Yes, mkoa wa Lindi ndio mkoa wangu nikotokea.
Mzao wa Lindi wewe.
Mimi ni mzao wa Lindi. Pale Ruangwa pale ni nyumbani sana. Kwa hiyo sasa wa Makonde, wa Mwela, sawa, mimi Mgindo. Simwadhuri eh? Wayao wote mimi ndio baba yao. Kwa hiyo ninawajua, niwaambie kabisa wao wote nitaenda kuwachezea, sitakuwa na undugu nao, watanisamehe.
Ndugu zako. Hivi kwa nini usishabikie timu yako ya nyumbani unakuja kushabikia Simba Sports Club?
Namungo ni timu ndogo sana. Imeanza Namungo tayari kwa mimi mnyama niko ndani ya mnyama. Yaani mimi Malaika niko ndani ya mnyama Simba Sports Club. Siwezi kushangilia ni timu ambayo imeanza juzi. Saa ile itabaki ni timu ya nyumbani, lakini ikiwa inajua nitaisifia. Ila kama hivi sasa hivi walikuwa wabovu, nitawaambia wabovu na wabovu na wabovu.
Wakikutana na Simba Sports Club au timu ya nyumbani, we Mgindo.
Mimi ni Mgindo, lakini siwezi kuwa na timu ya nyumbani. Nitahakikisha kwamba ninawachezea tena ninawapa kichapo, kile kichapo ambacho cha kihistoria.
Siku ukirudi nyumbani watakutoa mbio. Nakusikia Wangindo wenzio.
Hawezi kunitoa mbio kwa sababu ninajua Wangindo ni wachawi sana. Lakini Wamwera ni wachawi, Wamakonde ni wachawi, lakini kwa mchezo wa Simba dhidi ya Namungo mimi wanisamee. Siwezi kushangilia mimi Namungo hata siku moja. Nitabaki
unyamani.
Unyamani. Huku ndio kuna raha. Hamna timu nyingine nchi yenye raha kama Simba Sports Club. Na maana ukiangalia washabiki wa Simba wote, angalia sura zao zina mafuta. Lakini wengi wana vitambi vya fedha. Lakini niambie, ukienda kwa timu ya jirani yako, ukimuona mtu ana kitambi, basi jua ana utapiamlo.
Mbona unawapa ubaya?
Hiyo ni kweli.
Timu za jirani unazipa ubaya.
Timu ya jirani yako ukiona wana vitambi, ujue huo ni utapiamlo. Na kama uongo chunguza. Simba peke yake tuna warembo wengi, na ndio maana sawa, na ndio maana unaona kwamba mtu afanyaje, kaja kwetu kuomba mke na tumempa. Lakini hakuna timu nyingine.
Nani aliomba mke huyo?
Si nani huyu Aziza.
Aziz Ki.
Aziz Ki.
Kaomba mke na mmempa.
Tumempa kwa sababu tunafanyaje?
Shemeji yenu sasa hivi.
Kwa bahati mbaya.
Shemeji yenu lakini.
Kwa bahati mbaya. Kwa bahati mbaya. Acha ni hayo ni kwa bahati mbaya, niache. Sasa kabisa maki na maumivu makali.
Tuongelee mchezo wa Namungo na Simba Sports Club.
Kwa hiyo Namungo mimi ninawapa tahadhari. Ili wapate usalama wa kutosha, mimi niwaombe Namungo wasiingize timu uwanjani. Wakiingiza timu uwanjani Namungo, kitakachoenda kuwatokea, tunaenda kuwapiga kipigo kipya.
Kipigo kipya.
Kipigo kipya.
Kwani kuna kipigo kipya Simba Sports Club?
Yeah. Wewe hujui?
Mimi sina hiyo.
Muda sio mrefu kila mtandao utasikia hicho kipigo kinaitwaje. Na wewe nakupa leo.
Nipe hiyo. Nipe malaika.
Na wewe nakupa leo. Maana wewe sijakupa, nakupa. Tuna kipigo kipya na hichi kipigo kinaitwa kipigo Kanyea Mbingu.
Kipigo Kanyea Mbingu.
Simwambie?
Kipigo Kanyea Mbingu.
Kipigo inaitwa Kanyea Mbingu. Hicho ndio kipigo ambacho kwamba mtu yoyote akipigwa na kipigo cha Kanyea Mbingu, yani kwamba tunawaacha timu pinzani, mashabiki zao wanapata mateso ya ndani ya mwili, wanaumia kidogo kidogo, mwisho siku moja moja wanaanguka kwa hicho kipigo cha Kanyea Mbingu.
Kipigo cha Kanyea Mbingu.
Yes.
Tupe tafsiri yake.
Tafsiri yake sio leo.
Kwa nini?
Kipigo hichi ni kidogo kinaanza kwa Namungo, kitafika kwa Azam. Hicho kipigo cha Kanyea Mbingu. Lakini tafsiri ya hilo neno nitakuja kuwatafsiria, sawa, ni siku ya tarehe 8.
Tarehe 8 dabi hiyo.
Yes, tarehe 8 hiyo tarehe 8 ndo tunakuja kwa tafsiria baada nao kuwapiga kipigo hicho, kipigo cha Kanyambingu. Tukishawapiga hicho kipigo, sawa, ndipo nitawapa maana ya halisi neno la Kanyambingu.
Kanyea Mbingu.
Yes.
Ila kwa sasa bado.
Kwa sasa bado.
Ila umetuambia kinaanzia kwa Namungo tarehe 19 leo.
Kinaanzia tarehe 19 Jumatano. Kule kule stadium kule. Simwandulie. Kicho kipigo, ndugu waandishi habari na Tanzania wote, wana Simba, wana Namungo, sawa, wa Makonde, wa Ndengereko, wa Yao wote, sawa, niwape taarifa kwamba hicho kipigo kinaitwa kipigo cha Kanyambingu.
Kipigo cha Kanyea Mbingu.
Hicho kipigo cha Kanyambingu, Wangindo ndugu zangu, wa Makonde, wa Mwela, wote wanisamee, hicho kipigo lazima kiwakute.
Hizo ni salamu kuelekea kwenye michezo inayofuata ikiwemo dabi na ile ya Azam.
Yes.
Kipigo cha Kanyea Mbingu.
Kipigo cha Kanyambingu. Sawa. Hiyo kae mkaa kula. Wanasema kwamba utaguswa, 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 utapigwa na kipigo cha Kanyambingu.